Ni tumbo.
Mnaweza muongelesha akiwa amelala ama tu
Na hasa sana nile msichana wa kitambo Michelle, unakumbuka Michelle? Huyo ndiye alikuwa anafanya nawaza sana sana. Daktari ameniambia niko na vidonda ya tumbo. Kaa hapo, kaa hapo kwanza, kaa hapo kwa kanana. Nilikuuliza aje? Ni unataka mniambie ni nini mko mnafanya hapo? Ile loi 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 loi. Haki ya Mungu, ona ona. Ona wamekamatana, haki ya Mungu wamekamatana. Hii. Sasa hii nikisema mumekamatana, mtakuwa nasema anadanganya.
Bado.
Bwana nilikosana na Mungu. Mwingine na mategi ya kutoka kitambo, ingine nakuja kunileta majina kwa nyumba.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa badi wote, mnajua kazi nafanya ni amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Leo sina mambo mengi sana ya kusema because leo nimekuja hospitalini hapa Wakang'ethe nimekuja Wakang'ethe Medical Service sababu kuna kitu ambacho nilikuwa nafuatilia by the way, na nimeshangazwa sana kupigiwa simu na Masai akaniambia amelaza hospitalini, so ikakuwa ndo hivyo nimekuja kumuona because sijui kwa nini iko hivyo, na nimeongea na madaktari wakaniambia ni sawa, naweza shoot because nataka kuonyesha kwa kila kitu kiko vipi, because pia by the way ni vizuri ujue kitu gani kinachoendelea, sababu mimi nahitaji kuona Masai yuko sawa, yuko sawa. Niko hapa karibu na sijui sehemu vizuri, mimi nimeelekezwa nikaambiwa ni Wakang'ethe na niko hapa Wakang'ethe, so nataka niingie ndani. Nikishaingia ndani nione Masai, tuzungumze naye tuone vile itakuwa, because pia amenipigia simu anieleze mambo vile ilivyokuwa. Sasa Johncena, tunaweza ingia ndani tuone vile itakuwa. Nadhani nilikuwa nishaongea na madaktari kila kitu, so naenda ile sehemu ambayo alivyo, so nipige story naye nione vile itakuwa, because pia najua ni vizuri tujue anaendeleaje na mgonjwa mwenyewe anaendeleaje. Masai, Masai, mambo Masai, ndio nimefika bro.
Oh, niko tu hapa nimetulia kidogo kidogo.
Unaweza amka kidogo bro tafadhali, unaweza amka kidogo ama umezidiwa kabisa?
Ni tumbo.
Unaweza muongelesha akiwa amelala ama tu amke kidogo tu, si ndio? Kwa sababu unaweza amka. Pumzike pumzike, unajua. Wa Masai, ni ulipo nipigia simu kwa kweli, ulipopata umejifahamu ukanipigia simu, hebu nielezee ilikuwaje mpaka umelazwa?
Hiyo wanawake analeta shida sana. Najua ni ajabu sana unajipata ati mapenzi yanakuweka kitandani. Ya, najua ni kwa mwanaume si kawaida. Ukipata mahali mapenzi naweka mwanaume kitandani, especially sisi jamii ya Kimasai si rahisi sana. Inaja nijikaze kidogo.
Jikaze bro.
Sasa kweli ukiona leo nimekamatana hapa kitandani na nikasema acha nikutwangie motambo sababu najua unakuanga mtu wa karibu sana.
Na uliniambia ulikuwa umepoteza fahamu na hata ni msamaria mwema alikupata akakuleta.
Najua kuna vitu sikuwa na understand sana sababu ni kama kuna vitu ya mapepo mapepo. Sababu najua nilijipata ni kama niko mahali kwa makaburini. Kwa mpata mahali kwa makaburini ni kama nakula nyama, ni kama nakunywa supu ya ng'ombe. Sasa najua hizo vitu yaani ni kama mapepo mapepo mashetani. Sasa sikuwa najielewa sana sababu hata ukiangalia sahii nasikia pande hii ni kama imekuja imekamatana na pande hii sababu najua nimepewa madawa sana na dokta. Na ameniambia niko na vidonda ya tumbo.
Daktari amekwambiaje?
Ambia vidonda ya tumbo sababu ya ameniambia niko na mawazo mingi. So ameniambia nipunguze mawazo, nisikuwa nafikiria sana sababu unajua ile mtu ilikuwa nafanya mpaka nakuwa na nawaza sana.
Ni ile msichana wa kitambo Michelle. Unakumbuka Michelle? Ndiye alikuwa anafanya nawaza sana sana, daktari ameniambia niko na vidonda ya tumbo. Plus na hiyo mashetani ni kama inanisumbua, inanipeleka pale.
Mashetani gani bro? Hebu nieleze, mbona sikuelewi?
Yaani kuna vitu nasikia ni kama inakuja inanibeba, inanitupa chini, inaniporengecha porengecha. Yaani sijielewi, mara naota niko kwa makaburini nakula nyama nakunywa supu. Sasa yaani naona siko sambamba sana.
Okay, nani amekuleta hospitalini because uliniambia umejifahamu ndio umenipigia simu.
Kuna rafiki yangu fulani ambayo alinipata nikitaka kujitoa kitanzi. Lakini akakuja akaniongelesha hapo tukazungumza.
Okay, unajua ulikuwa umeanguka chini vile ulivyoniambia, huku unajifahamu, huko on your senses na ulibeba, ulijipata hospitali. Uliponipigia simu ulijipata hospitalini. So ilikuwaje mpaka ni nani huyo alikuleta?
Na msema tu Msamaria, Msamaria mwema ndiye ambaye alinichukua akanileta hapo hospitalini. Hata wakati nilipojigundua nilipata ameenda, lakini daktari akaniambia kuna mtu alikuleta hapa, lakini muda si mchache alikuja. Akaniambia alinipata mahali nilikuwa nimepoteza fahamu na akanileta hospitalini. Sasa akanishughulikia na daktari mpaka unaona sahii at least na I'm almost nafikiri na karibu napata ufahamu.
Okay, so bili ya hospitali imefika ngapi? Johncena, mulika hapa. Bili ya hospitali imefika ngapi?
Nimepewa hiyo madawa yanaitwa sijui na dawa ya ulcers. Ye amechanganya hizo madawa zote hizo manini expense. Akaniambia nataka 12,000.
12,000.
12,000. Na kweli saizi niko broke. Najua hata kazi huko mahali nilikuwa nafanya kwa mdosi. Aliniambia nisiende sababu anaona ni kama kichwa yangu haiko sawa. Aliniambia nisirudi huko. Sasa for yani sema tu ni short ama nafuta kazi.
Wapole. Sasa mimi niko na elfu, I guess niko na 9,000 hapa. Johncena, unaweza kuwa na 3,000 hapo tumlipie bill. Eh? Sawa. Sasa bro, mimi nitakulipia hiyo 9,000 na Johncena amesema anaweza kuongezea hizo 3,000 tukilete bill because pia ni vizuri bro. Uwe ni ndugu yangu. Umekula by the way?
Hapana, sijakamata kitu yoyote tangu juzi.
Kwa nini?
Nikikula nasikia yaani nasikia tumbo ni mbaya, lakini sahii nikipata kitu naweza kamata, lakini ilikuwa tangu juzi sikuwa nasikia kukamata kitu.
Usijali bro, tutaona vile tutafanya ukule because lakini pia bro usiji stress na mapenzi. Mapenzi zikufanye usiumie sana. Yeah, tutaona vile tutafanya upate hiyo pesa. So nimekwambia nitakulipia 9,000 na Johncena ataongeza hizo 3,000 zifike 12,000 ulipe, alafu pia food tutakununulia, sawa bro?
Ntashukuru sana, ntashukuru sana. Najua ukiwa na mtu msamaria kama wewe, najua kwa jamii inakuwa ni baraka sana. Inakuwa ni baraka sana. Na nashukuru ile mahali umenifikisha, umefika mahali hapa na kuweza kuja kujulia ndugu yako hali. At least naona nafikiri nimefarijika sana.
Na daktari yuko wapi tuongee naye? Kwanza naona daktari ndo anaingia. Daktari, kuna mgonjwa mwingine? Kuna mgonjwa mwingine. Huyo anaendelea aje huyo? Anaendelea kupata nafuu. Naona bili anasema ni 12,000.
Okay, ni mgonjwa naona anaelekea vizuri, sijaona ubaya kwake.
Okay, sawa.
Tunaendelea na matibabu.
Sawa, sawa, asante. Bili tutamlipia sisi.
Sasa nashukuru sana kwa kazi nzuri unafanya.
Sawa, yeah. Haya. Asante. Haya. Sasa unaona daktari alikuwa na haraka sana, ndio maana amekimbia kuona daktari na anajua kabisa huyu at least anaendelea kupata nafuu. Maasai, mimi na hope tunatoka leo, sio?
Na nasikia tu nitoke leo sababu sahii nasikia mwili sio mbaya.
Okay, so umeongea na daktari, tumemwambia tutakulipia bill, so usijali bro, because wewe ni ndugu yetu pia. Lakini bro, tafadhali, mimi kama ndugu yako, hayo mapepo yanakupiga piga, yanakupiga mapepo kivipi? Yani sikuelewi.
Unajua hata mimi mwenyewe najaribu kuleta ufahamu pamoja, lakini hata mwenyewe napata sijifahamu. Sababu saa zingine naweza kuwa nimekaa hapo kwa mahali kwa kiti. Nasikia kitu na pesa chwa. Kidogo kidogo tena nasikia ingine na pesa chwa. Ai, kwani najiuliza. Kwani kunaenda aje? Yaani haitaki ile vitu napita pita hapo, haitaki hata nifunge macho nilale. Nikisinzia kidogo hivyo nasikia kitu imenibeba kwa inanitupa kwa kitanda. Tena wakati nakaa kidogo hivi nasikia tena kitu yaani haitaki yaani usingizi nikamata hata kidogo. Unaona? Kinakuja kidogo napotea, nakuja kidogo napotea. Lakini ile kitu kubwa nimekuja kujifunza lesson kwa wanawake. Sababu unajua wakati nilipatana na Michelle, sikuwahi fikiria kwamba vitu kama inaweza kuja kutokea hata siku moja. Sababu kama kuna mwanamke nilikuwa napenda na roho yangu yote ni Michelle.
Na Miana.
Sasa tuachane kwanza na Miana, unaona. Hasa wakati tulikuja tukapatana na Michelle nini hapo vurugu ikakuja ikatokea, akasema wanaona ni kama yeye na Lenana hawaendani, akanitoka. Sasa wakati alinitoka, nikakaa nikaji recycle pole pole. Sasa ndio nikakuja nikakutana na hii mtoto hii anaitwa Miana ambaye ametoka majuu juzi. Sasa nikasema, ai, labda hii ndiyo inaweza kuwa labda ni barafu ya moyo wangu. Nikasema, wacha nijaribu. Unajua mapenzi ni kitu najaribu kubahatisha. Unaona? Sasa nikakuja tukapendana na hii mtoto, kapendana na hii mtoto. Mapenzi ikakuja ikakamata chini. Sasa in short, ile mapenzi ya Miana ndio imeniweka kitandani.
Pole bro, na nimekuambia always be strong mazee. Unajua ugonjwa ni sio kitu kizuri na usijipe stress sana bro. We ni kama ndugu yangu sasa, hata kama hatujazaliwa na tumbo moja, kwa kweli bro, pambana na usijipe stress sana. Sawa bro. Mazee, sasa una mpango gani we na Miana? Labda unaweza taka kurudiana naye.
Hapana, hapana. Kwa saizi kwanza wacha nitulize mawazo. Mambo ya Miana tutazungumza, tutafikiria baadaye, lakini saizi
Na Amiana anajua mgonjwa, ni mgonjwa. Amiana anajua Masai ni mgonjwa, muulize.
Na by the way Miana anajua Masai we ni mgonjwa.
sasa hapo ndio siwezi jua. Siwezi jua kama anajua, sijui kama anatambua ama hatambui, hapo ndo siko sure. Labda anaweza kuwa anajua Lenana amekamatana hospitalini akuje anitazame, ama labda hajapata ripoti.
Anyway bro, sasa mimi nitaona vile nitafanya, tutalipa hiyo bill na Johncena. Alafu ngoja basi tukate si kamera, tuende tukutafutie food ukule. Bro, be strong maze, ugonjwa usiogope ku shukuru, omba Mungu, na kama unahisi kuna mapepo yanakupiga piga, inafaa uende hospitali kwa pastor uombewe, sawa?
Kwa pastor. Mwambie kuna Pastor Elisha anaweza muombea.
Kuna Pastor Elisha? Anyway, sasa kwa comment section tafadhali hebu nipatie ni pastor mgani anaweza ombea Masai, because Masai anasema kuna mapepo yanampiga. Please hapa kwa comment section comment useme ni pastor mgani ambaye Johncena amesuggest Pastor Elisha na ako Bungoma, aliombea Hakwi.
Kwa Bungoma naliombea Akwi.
Na pia nyinyi pia hebu leta kwenye comment section mseme ni pastor mgani ambaye tunaweza chukua Masai aombee. Uko tayari kwenda kwa maombi?
Unajua sisi kama jamii ya Masai, mambo ya maombezi ombezi hatukuangi sana. Si tunaamini tu, tunaamini mila. Kama labda jambo nakuja natendeka hapa na pale, labda unapoteza mwelekeo, tunaamini tu kile waamini ya kijamii unarudi sawa. Si lazima tulete pasta hapo ati akuje akuwekee mkono, hapana. Si lazima hapo. Alafu kitu ingine nilikuwa naomba, unajua niko na mandugu zangu wengine lakini hawajajua kama labda nimepata hii shida. Kuna ndugu yangu ako upande wa Loitoktok huko. Kama sijui kama, lakini sina mtambo yao. Nilikuwa naomba kama naweza wakamatana mtambo niwaambie at least tuseme sana moja mbili, alafu tuone inakuwaje.
Pole bro, utakuwa tu sawa, usijali, utakuwa tu sawa. Mazee, acha tushughulikie hiyo bili yako, mimi na Johncena. Ya tumtafutie pia food bro, tuone vile utakula na vile itakuwa sawa bro.
Haya.
Endelea kulala, pumzika na tutakuja tuone vile unaendelea. Lakini umesema unatoka leo?
La ndio nafaa sasa. Unajua venye umekuja na good news ukasema utanilipia bill. Hata nasikia mwili, naona mwili hata umechangamka. Sababu nilikuwa nashindwa, juu nilikuwa napiga hesabu ya venye naweza toka kwa hiyo mlango. Nilikuwa nataka nipime pima na daktari. Nikiona masuba kidogo kama natoke. Sababu saa hii kweli 10,000 mara mbili itatoka wapi?
Alikuwa anataka kutoroka. Alikuwa anataka kutoroka.
Nilikuwa napanga, nilikuwa ni kitu nilikuwa nawaza. Juu.
Usijali bro, we are here for you bro, na usiwe na stress zozote, tutakulipia. Johncena, tufanye hivi bila kupoteza muda, tuende tu tumnunulie food, alafu pia hiyo bill tuishughulikie, tuone itakuwa. Bye mazee, endelea kusubscribe, kulike na comment. Sasa endelea kulala tu, acha tukutafutie nini. Endelea tu kulala bro. Acha tuangalie vile atalipia hiyo bill na nini hiyo dawa, hiyo food. Sawa.